Nafahamu kwamba uko buheri wa afya, lakini kama haupo buheri wa afya, Mungu akupe nafuu na akupe afya iliyokuwa bora kabisa. Huu ni mwaka mpya zaidi na mwaka wa kishindo kwenye burudani, kwenye biashara, lakini pia vile vile kwenye masuala ya kisoka. Stori kubwa inahusu klabu ya Simba, ambapo stori moja ya stori nzuri zaidi au stori ambayo yenye kuleta utata, inasemekana kwamba klabu hiyo iko njiani kupata saini ya mchezaji ambaye anafanya vizuri, lakini pia vile vile anayewaniwa kwa hamu kubwa zaidi na klabu ya Young Africa. Mchezaji huyo ambaye anafahamika kama Denis Nkane, mmoja ya wachezaji ambao anafanya vizuri zaidi kwa sasa hivi, mwenye umbile dogo, umri mdogo, akitokea katika klabu ya Biashara United kutokea kule katika wanapaita Mara. Mimi nakukumbusha tu wewe ambaye sasa hivi unafuatilia kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV, ni yapi maoni yako, lakini kile ambacho kinaendelea chini ya carpet kwamba klabu ya Simba nao wako mbioni kuchukua saini ya mchezaji huyo. Maana yake hapa sasa tunazungumzia dau linapanda na kushuka. Je, yeah, unahisi ni kwamba kama figisu ile mradi kuwaharibia klabu ya Yanga wasimpata mchezaji huyo ambaye sasa hivi anaonyesha kabisa kuwa na uwezo mkubwa kabisa na umahiri akiwa uwanjani? Yote kwa yote kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV imekuwa ni sehemu murua zaidi na kukuonyesha kile ambacho kinakuwa kinaendelea hasa kuhusu masuala ya kisoka. Na tunafahamu kwamba michuano ya ligi kuu kwa sasa hivi imestop, tunasubiria kujiunga kucheza michuano ya kombe la CAF, kucheza michuano ya kombe la Champion na New Mapinduzi Cup, ambapo leo mchezo wa Simba dhidi ya Azam utakuwa ni mchezo wao wa mwisho katika ligi kuu na kuelekea katika mchezo huu hapo ambao wa Mapinduzi Cup. Mimi nakukumbusha, unadhani katika hili ambalo linazungumzwa juu ya mchezaji huyu Denis Nkane kujiunga na club kati ya hizi mbili Simba na Yanga iko vipi? Unahisi anaelekea Yanga au anahisi anaelekea Simba? Yote kwa yote kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV itakuwa ni sehemu special zaidi. Usisahau tu kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, utakuwa umetisha sana, yani ile kilobawisi kabisa. Mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe, itakuwa umefanya kitu cha umuhimu zaidi na utapata details nyingi zaidi kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV.